Aje bana, sini mayouth bana. Oya, cheza chini. Sini mayouth bana. Hawa wazee wanapatiwa pesa zetu, wanakaa nayo ndani ya nyumba. Hatuna kazi. Nani hapa ana kazi hapa?
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto anaendelea na ziara yake ya siku ya nne hapa jijini Nairobi. Siku hii ya leo William Ruto atakuwa upande wa Kibera, na mtazamaji wangu, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikuwekee video uone vile watu wa Kibera, youth, vijana wa Kibera vile wanamwambia William Samoei Ruto hata kabla hajajaribu kukanyanga Kibera. Wako na mambo ambayo wanamwambia William Samoei Ruto, ndio nataka tuweze kuyazungumzia mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video, na kuomba kidogo tu mtazamaji wangu utazame hii. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kansa ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 225,000. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 225,000, na nikamwambia kwamba nitaongea na timu Jtany Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 100,000. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 100,000, team Jtany Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kama team Jtany Daily Politics, na niwaombe team Jtany Daily Politics vile tumekuwa tukifanya challenge tufanye ya 100 100, 1000, 5,000, kile unaweza ukapata. Timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi sana sana watu wetu ambao wako upande wa Marekani, watu wetu ambao wako upande wa Qatar, nimeona mmeweza kushika mkono sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. As we speak, tulianza hii challenge jana tu na sasa hivi tuko na 67,800. Tuko na 67,000, 67,800, na tulianza tu hii challenge jana. Kwa hivyo by the next 2 days tutakuwa tumemaliza hiyo challenge, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So mtazamaji wangu, kabla sijaharibu muda wako sana,
Si tumekuja kwa amani kama mavijana, tumekaa kudemonstrate. Shida zile zinatupiga ni mob. Si ati hatuna kazi ya kudu ama hakuna kitu tumekosa ndo tumekama hapa kufanya ujinga. Si ujinga tumekam kudu. Manze mavijana wa West manze tunakuwaga tumefinywa kando sana manze. Ukicheki Sakaja mradi mingi zenye umeanzisha hujamaliza manze. Alafu mradi unaleta mtaa, wase tena wanatolewa ushago ndo wanafanya hizo kazi. Kazi mtaani, hii ni message to Ruto. Sisi hatuna shida na wewe Ruto manze. Baba ame intact na wewe, si tuko pamoja na tuna support hiyo form. Manze, lakini kazi mtaani na kamtaa inakuwa tena ni kazi wase wanasafirishwa kutoka ushago ndo akam tena wafanye hizo mboka manze. Mavijana wamela kitu ya kudu. Hizi mamradi zimekaa mdogo ndogo hizi manze, wanatupiga vita. Hakuna kijana wa Egero wako kazi. Ukicheki ama vijana wote wamemaliza shule, wako tu street.
Kweli.
Hakuna kitu ya kudu. Kazi za offices tunajua hakuna ndio.
Tuko jobless.
Lakini sasa hizi kazi zenye mnaleta Green Army, wase sijui wametoka wapi, hata hatuwajui. Manze Sakaja, what you're doing is wrong manze. Grao yetu Kalwa ndio hiyo iko idle. Ama vijana ni talent tume waste. Ona venye wako street, hata at least hiyo wangekuwa zoezi. Hiyo talent yao labda ingekuwa inawalipa.
Unacheki kazi mtaani hawayuko, hiyo Green Army hawayuko. Haya ndo hizo grao zao, hakuna mradi umecomplete. Ndo hii barabara ilikuwa inaingia kichinjio hapa Makina Ward ya Mama Rose, hujampatia pesa amalizie barabara. Bado angalia barabara venye nakaa, angalia mavijana venye wanakaa. Mna expect nini? Mbunge ndo hizo mamradi zinakaa kwa ofisi. Watu umechora kwa ofisi hata hakuna mtu tunajua. Hakuna mtu tunajua. Watu wote walitolewa ushago, wengine sijui walitoka wapi manze. Mavijana wa area ndio hawa, wasichana wa area ndio hawa kwa idle. Tutadu nini? Lazima tu come to demonstrate kitu tuna feel. Cause who feels it knows it. That's all you have to know, man.
Aje bana, si ni mayouth bana. Oya, cheza chini, si ni mayouth bana. Hawa wazee wanapatiwa pesa zetu, wanakaa nayo ndani ya nyumba. Hatuna kazi. Nani hapa ana kazi hapa?
Hakuna kazi. President kukuja hapa kesho, sisi kama vijana wa Makina tumewekwa kwa giza.
Makina, wa Makina.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 7, lakini tuko kwa giza. Ni kama saa 9 ya usiku kwetu.
Hatupelekwi na rada.
Na sisi kama vijana wa Makina tumeamua President akuje hapa kesho. Kama tuko kwa mwangaza, tunaelewa kila kitu yenye inaendelea hapa Makina. Na MP wetu tunakuja hapa, tumeoccupy ofisi yake kama vijana wa Makina. Tunataka atuambie kitu moja. Yeye ni vijana wa Makina, yeye ni MP wa Kibera ama ni MP wa Sarang'ombe? Tunaelewana?
Yeah.
Na akikuja hapa tunataka atuongeleshe, atuambie sisi vijana wa Makina
Ajaifanya nini?
Ametupangia nini?
ametupangia nini kama sisi vijana wa Makina?
Ndio hizo rada.
Anataka tuishi aje sisi kama vijana wa Makina? Yeye hata sijui sura yake venye inakaa.
Lia na Kinubi. Kwa majina naitwa Saddam, mimi ni mkazi wa Kibra na mimi nakaa Makina. Sisi vijana wa Makina na si wakazi wa Makina tunanigletiwa. Umeona, si vizuri tukipiga kura si ni citizenship. Sawa. Sasa sisi tunasema hivi, si kama vijana tunasema no.
So mtazamaji, hao ni vijana wa Kibera. Huko ndio William Samoei Ruto atakuwa siku hii ya leo akiendelea na kupeana more promises, kwa sababu nimeona hata runinga ya Citizen kuna video wamefanya wakisema kwamba ama wakimuita Rais William Ruto na ahadi zake. Ruto na ahadi zake ni vile tu hawajasema ahadi za uongo, lakini wanasema Ruto na ahadi zake. Nataka utazame hii video kwanza kwa sababu ni video.